Alright, basi kwa mara nyingine tena tunarudi ndani ya nyumba na sasa ni katika sehemu ya 22 katika picha wanaita Super Spy. Lakini pia kwa mara nyingine wadau wetu na Watanzania wote kiujumla tunawaletea picha nyingine safi kabisa na tunaitambulisha kwenu picha moja safi sana kibongo wanaita Warona.
Nimeamini chokisema
Ni moja kati ya picha safi iliyosheheni bonge la story ambayo naamini ya kwamba utakwenda kujifunza kitu kingine zaidi, ya kwamba hata vichaa pia tunapaswa kuwapenda.
na chi na fika
Hawakustahili kuwepo hivyo, hata Mungu hakuwaumba wawe hivyo.
na huyo bibi muona hata ng'ombe wewe
Basi ni picha anaita Warona. Ni binti moja ambaye alikuwa ni kichaa, lakini pia akatokea kupendwa na kijana mmoja ambaye alimpenda kwa katika hali ile ile, katika muonekano ule ule, akatamani kuishi naye vile vile. Lakini pia watu wengi wanasema na watu wengi huwa wanajaribu kuzungumza juu ya swala kama hilo, wakitamani kuweza kuvuruga na wakitamani kukusababishia jambo lolote vile. Kutana mafundi wa maana sana. Yupo fundi Mau, wanamuita Mau fundi, lakini pia yupo Ringo. Ni masuperstar wa maana sana wa mzee mzima walokuandalia kigongo cha wanakita Warona.
sio kama ana nidhamu hiyo.
Ehe. Kwa sasa kigongo hichi kinapatikana pale ndani ya Grey na Masasi katika duka moja
Alafu unashindwa kuelewa kwamba mimi serikali kutoka
bomba zaidi pale chini ya usimamizi wa mzee mzima huyu
kwa ajili ya kuja kushirikiana na nyinyi, unanitukana mimi, unaniambia nitakuja kupenda mbuzi. Mimi napenda
anayezidi kuletea vigongo vya maana sana.
Warona.
Ujamaa anafanya vizuri sana. Hii picha wanaita Warona inapatikana ndani ya pale ya Grey na Masasi.
Mimi ni mtendaji huko Warona.
Kama kawaida, endelea kujipatia nakala yako mapema zaidi. Wapo mafundi wa maana sana wakiandalia kigongo hichi hapa mzee.
Sana.
Yule sasa anaenda kutengeneza suti fulani hivi single button screen touch.
Nikimwangalia Kasola sasa ninamuona huyu ni
Yes, duka hili linapatikana pale karibu kabisa na kwa mzee mzima bwana White for Really.
mwangalia
Picha wanaita Warona ni bonge la movie baba.
naona.
Bonge bonge la movie. Basi inatupa nafasi nyingine sana na isitupoteze time sana, twende sambamba zaidi katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 22 katika picha wanaita Super Spy. Kama kawaida, Make DJ mitamboni kutoka ndani ya nyumba nikizidi kuwakilisha vema. Lakini pia bila kusahau tuna mzee mzima bwana Sadiki ma DVD, jamangu wa karibu sana kutoka ndani ya pale Masasi. Lakini pia kwa sasa tuna ofisi mpya kabisa ndani ya pale Mtwara mjini, ni ndani ya Magomeni almaarufu wanapaitaga Somo. Ofisi mpya kabisa, Sadiki ma DVD anazidi kuwakilisha zaidi kutoka ndani ya kule Mtwara. Lakini pia sasa tunakwenda kusonga mbele na sasa ni sehemu ya 22 katika picha maana sana hii hapa wanaita Super Spy. Twende sambamba baba. 22 ndo habari ya tano kwa sasa, nami nisikupotezee time. Twende sambamba hii hapa. Yes, tulipoishia ndipo tunapokwenda kwanza. Sasa bibie baada ya kupatiwa ushauri na dokta mwenzake akaamua kutoka nje kwa ajili ya kuweza kuja kumtazama jamaa. Lakini pia wakati huo mheshimiwa alikuwa ameshakwisha kuwasha gari na alikuwa ameshakwisha kuondoka. Sasa ilimpa wakati mgumu. Binti akatamani kukimbia kwa ajili ya kuweza kwenda kumtafuta. Lakini wakati anatoka tu katika geti pale, anakutana na mzee mzima wa Super Defenders. Ambia vipi Susani ngo wapi? Akamwambia Susani alikuwepo hapa na ameondoka muda si mrefu. Jamaa, kumbuka na taarifa kwamba kuna watu wanamuinda. Akaamua kuweza kutoka moja kwa moja kuweza kufuata moto nyuma mzee. Ni bati bati, kawasha kitororo chao mzee mzima, mwendo mdundo namna hiyo. Superintendent Yang Feng pamoja na dokta. Safari kaanza mzee baba. Ha! Ni hatari noma sana. Wakati wanazidi kusonga mbele, mara ghafla akasikia mlipuko. Kibondelele. Ha! Nini tena hicho bablai? Aha. Wakarudi nyuma spidi ya hatari. Dokta kaona hata isiwe tabu, moja kwa moja awashe pikipiki aweze kufuata moto. Yang Feng na Superintendent wakaamua kuweza kula sani moja mzima mzima kufuata mlipuko ulipolia. Yeda! Wanakuja spidi ya hatari. Walipofika hapo walistahamaki. Mheshimiwa anawaambia tokeni, tokeni, ondokeni, kuna bomu huku. Sasa watu hawaelewi kuna bomu. Mheshimiwa Superintendent akaamua kuweza kufuata moja kwa moja kufuata zile ishara. Anafika pale kutupa macho chini. Ngoma hiyo hapo mzee mzima ishakwisha kutimia. Eh bwana, tepo wewe. Kudadadeki walai. Eh bwana, sekunde chache zimebaki. Abo. Hawakufika mbali mzee mzima ngoma likajibu. Yeda, ilo ni bomu. Kibo. Ha. Alimanusura mambo yangelikuwa mambo. Wanakuja kumgeuza jamaa, tayari alikuwa ameshakwisha kuuawa. Shapigwa chuma mapema sana. Ehe. I say. Mtu ambaye alikuwa anajaribu kumuokoa maisha yake, lakini ndio hivyo, wamechelewa.
Sasa jamaa akapima mzee mzima tukio jinsi ilivyokuwa. Huyu jamaa ni bonge la super spy mzee, ni super spy. Akaanza kurudisha sasa tukio muda mchache uliopita, ni nini ambacho kilisababisha ngoma hii kuweza kutimia hivi? Muda gani umechukua moja kwa moja swala hili kutimia? Anarudisha wakati nyuma mzee, majira anarudi nyuma namna hiyo. Anafanya tathmini. Wakati jamaa jinsi ilivyokuwa, karudisha karuind mkanda nyuma mzee. Namna gani ilikuwaje mpaka mzee mzima akakutana na kizangazanga cha namna hii? Ili bomu hapa chini litegwa tegwaje? Twende sambamba ni kunyambulie mzee. Karuind mkanda nyuma kwanza. Inaonekana kwamba kuna muuaji mmoja alitimba hapa kwa mwendo mdundo mzee mzima, spidi ya ajabu, na moja kwa moja akaweza kutega bomu katika gari. Na sura yake inaonekana kabisa ni mtoto wa kike. Tena alikuwa ameweza kuvalia nguo za kipolisi zaidi. Sasa ile bomu limetegwa na mtoto wa kike, na moja kwa moja jamaa akawa ameondoka na gari kutokea pale. Wakati huo anakuja upande wa juu kabisa, kuna the killer mmoja anaonekana katika upande wa pili, ameshika bonge ya pipe mzee, bonge ya ranger, kudadadeki walai. Hajakaa sawa mzee mzima pale pale, akala ngoma nzito ya moyo, akapoteza direction na moja kwa moja akajigongesha. Sura inaonekana ni ya mtoto wa kike, kudadadeki walai. Jamaa akatupa macho juu, tupa macho juu hivi mzee mzima, ngoma inakuja namna hiyo. Eh bwana, eh bwana, haya sasa. Akakataa. Kaona ehe, muuaji yupo hapa hapa. Muuaji anatoka tu hivi mzee, kumbe muuaji yupo pale. Ametoka tu hivi mzee, ngoma ikalia. Kudadadeki walai. Kakoswa. Binti anasubiri kupata mwafaka, hajui chochote kinachoendelea. Alisikia tu milio ya risasi. Akaamua kuweza kutoka kufuatilia. Wakati dokta naye ndo anatimba katika eneo hili, katika kambi ya Wajapani, katika kambi ya Wachina, upande wa mateka, upande wa majeruhi. Kaleta taarifa anasema mheshimiwa amepatwa na bonge la ajali.
高团长，
Mheshimiwa amepatwa na bonge la ajali, amekufa.
你装什么？
Anasema hali yake bado hajajua. Labda tuende kutazama nini ambacho amepata, lakini alisababisha ni huyu binti Jolina. Dokta akaamua kuweza kutoka moja kwa moja kuweza kufuata moto.
怎么回事啊？住户是怎么？
Nini kilichoweza kutokea?
我刚才听到爆炸声，是
Nimesikia taarifa kwamba mheshimiwa bwana Susan tayari ameshakwisha kupatwa na matatizo.
那个日本间
Anasema Susan wameweza kumjeruhi vikali sana. Sasa wakati huo superintendent yupo upande wa juu akizidi kupima usawa zaidi nini ambacho kinaendelea. Akagundua kabisa huyu mtu aliyemuua mheshimiwa bwana Susan ni bonge la professional.
好了，
Mbinu zake sio za kawaida. Ana uwezo na skills za ajabu sana. Wakati huo pale pale bibie Jolina naye ndo anafika. Kuta mheshimiwa bwana Susan tayari ameshakwisha kuuawa. Kapigwa pipe ya maana. Lakini aliyesababisha mambo yote haya ni yeye. Laiti angelimkubalia jamaa akakaa naye chini na kuzungumza, haya yote asingelitokea. Jamaa ndio hivyo ameshakwisha kuuawa. Mheshimiwa bwana Faisal, wanamuita Feilang, alipomsachi akakutana na karatasi ile pale ambayo ni binti alikuwa ameweza kumtumia kama ujumbe mdogo akimhitaji aweze kuja huku, na alipokuja binti akageuka.
你
Alipomgeuka ndipo alipotoka na moja kwa moja kuweza kuuawa.
抓起来不定还有多少人死的。
Kwa hiyo anasema kwamba huyu binti ndio anahusika kwa namna moja au nyingine.
我问你，这封信是怎么回事？
Akamwambia hapana. Yawezekana ni mbinu za maadui. Inaonekana kwamba maadui tayari walishakwisha kupata taarifa. Unaona umemtumia huyu jamaa barua? Akamwambia hapana.
枪毙了我吧！
Mimi sikumtumia bali ni mimi niliandika. Akamwambia we, zungumza ukweli.
把枪放下，
Na ni kweli binti hakutuba barua yeye, bali yeye ni aliandika tu barua ile, alitamani kumtumia mheshimiwa, lakini dokta ndiye aliweza kuchukua ile barua na kuweza kuituma. Sasa mheshimiwa dokta naye ndo anatia timu. Binti hakustahimili kuweza kukaa pamoja kwa moja kama kuweza kusepa. Anapishana dokta, shangaa binti yupo katika mawazo kinyama.
先把高团长的尸体抬回去。
Anasema inawezekana ubinti hahusiki.
你就这么让他走了？
Unamwona binti huyu? Ubinti ndo anajua taarifa zote za kifo cha Sulani. Yeye ndo anajua.
失去自己的判断力。
Haiwezekani Sulani kufa kizembe namna hii.
酋长，你有病吗？
Sulani nini kilichompata? Alikuwa na uadui na mtu gani hasa?
你比谁都难受
Lakini inaonekana kabisa dhahiri kabisa na Wajapani ndio wanahusika katika hili swala.
啊！
Eti
国长，
subiri.
被爱情冲昏头脑、端立的人，
Kwa namna moja nyingine yawezekana ni kweli Wajapani wanahusika, lakini tusiweke 100% kwamba Mjapani ndio anahusika. Ndani ya kambi yetu pia kuna wasaliti. Yawezekana akawa ameuawa kwa ajili ya uchu wa madaraka. Kuna mtu anatamani nafasi yake.
Kwa hiyo tusiweke asilimia zote ya kwamba ni Mjapani ameweza kumaliza.
欢迎。
Tafanya upelelezi. Sasa tunakuja kwa mzee mzima akiwa hapa ndani, mara ghafla simu inaita.
喂，
Ndio taarifa.
坦克团的军官在澡堂子遇害了，
Unasema Suilang amekufa?
给我戒严，全城戒严。
Ifanye upelelezi wa kutosha kwa ajili ya kuweza kubaini ni nani mwanzilishi wa kifo chake. Akatoa amri, lakini jamaa anaonekana kuweza kutabasamu. Yawezekana kwa namna moja au nyingine anafahamu kifo cha Mheshimiwa Bwana Sulang ni nani aliweza kuhusika. Ujamaa uwaga watu wengi sana wanamuhisi vibaya, hususan katika kambi. Akakumbuka mtu wa mwisho kuweza kuzungumza naye na kumpatia taarifa ya kifo alikuwa sio mwingine bali ni yule binti mgeni ambaye ni sekretari wa kambi ya Wachina. Kaona ehe, huyu binti ndo anajua nini kinachoendelea, kwa sababu yeye ndo alikuwa akitoa taarifa za kifo cha Mheshimiwa Bwana Sulang. Akaamua kuweza kwenda katika sero ile ambayo alikuwa ameweza kumhifadhi.
雷女士，雷女，
Anamuita Leng Shang. Leng Shang kwa sasa hayupo. Alikuwa ameshakwisha kufungua dirisha na ameshasepa. Atafutwe. Ha! Kikosi kikatoka baba. Wanamtafuta. Binti ameshakwisha kusepa mapema sana. Alikuja moja kwa moja mpaka katika ofisi ambayo binti huwa ndipo anapofanyaga kazi. Binti mara nyingi huwa ndo hapa anapokuaga na marafiki zake wakiwa wanafanya kazi hapa. Kaingia ndani kumtafuta binti. Anataka kujua binti alitoa wapi taarifa za Mheshimiwa Bwana Suilang kuweza kufa. Kaingia ndani mzee. Aha.
别动！你怎么在这儿？
Anamwambia binti yuko wapi?
没有锁，想进来查看一下，
Sijui. Kuanzia muda mrefu sana ametoka hapa na sielewi ni wapi alipokwenda.
实在太不小心了。
Ulikuwa na shida naye?
你少胡扯！
Anasema bila shaka.
门明明是锁上，
Yawezekana akawa anajua taarifa za kifo cha Mheshimiwa Bwana Suilang. Alipotazama mkononi binti kuna karatasi ameficha. Hiyo ni nini? Binti akakwida ile bastola.
你到底是干什么的？
Nini ambacho unanificha?
一个被你欺凌的弱，
Anasema nataka kujua. Wewe ndio unahusika katika kifo cha Suilang. Na hii dokumenti
这是你交给虫，
ni dokumenti ya mwisho ambayo binti aliishika kabla ya kukuletea taarifa.
你消灭了，
Na alikuletea taarifa kupitia dokumenti hii ya kwamba Suilang alikuwa yupo ametegwa muda mrefu na kuna watu walikuwa wamepangwa kwa ajili ya kuweza kumuondoa.
或日本行，导致高团长，
Kwa nini uliletea taarifa na ukakataa kuweza kuachilia majeshi kwa ajili ya kumlinda Suilang?
我将向万将军
Kwa namna moja au nyingine unahusika kwa kifo cha Suilang.
严重的毒。
Unasema nini?
你敢威胁？
Nahusika. Nahusika kivipi?
东风知道你是强暴
Anasema ndio. Kama ulikataa kutoa wanajeshi kumfuatilia Suilang kule mahali alipokuwa akienda, ukamwacha akaenda peke yake na kuuawa, nani anahusika?
的你的，
算你狠！
Anasema mimi sihusiki, sijui jambo lolote lile.
你侮辱我的时候，
Sasa ni lazima utabeba jukumu hili.
那么一天，
Ni lazima tutataka kujua kwa nini ulikataa kuachilia wanajeshi na kwa nini ukamruhusu Suilang kuweza kuondoka peke yake.
毕竟
Yawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao unahusika au unashirikiana na Wajapani.
大家都没有面子，
Siwezi nika comment moja kwa moja, lakini nahisi huenda unashirikiana nao.
把我呢？
Akampatia na bastola yake, lakini tayari ameshakwisha kumjaza upepo wa maana. Aha. Binti anamaliza namna hiyo mzee. Huyu jamaa mimi mwenyewe na mawasiwasi naye kinyama ni huyu jamaa ni msaliti huyu. Anakula sahani moja na Wajapani, lakini bado haijaweza kufahamika. Tutaelewa zaidi. Wakati anaondoka pale ndani alihisi kitu fulani. Sasa tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili kabisa katika milima mirefu huku. Leo kiongozi wa Wachina alikuwa na binocular huku anazidi kutazama jinsi gani Wajapani walipozidi kuteka maeneo mbalimbali na kujimilikisha ardhi ya Wachina.
中国
Anasema kwamba kwa sasa inafuata ni kambi ya pili iliyoko mbele yetu. Mara ghafla Koplo anakuja. Mheshimiwa, taarifa zilizotufikia punde sasa hivi Suilang tayari ameshakwisha kufa.
和坦克团的
Ehe. Nini? Ha! Suilang tayari amekufa. Taarifa zinafika kwa mkuu wake wa kambi. Sasa tunarudi moja kwa moja katika kambi ya Wajapani.
有面。
Taarifa zinafika nako huku ya kwamba tayari ameshakwisha kufanikisha ya kwamba Suilang amedanja.
Anasema ile swala ndio nilikuwa nikilisubiri kwa muda mrefu. Muda mrefu sana nilikuwa nikilisubiri ile swala. Sasa wakati huo basi, baada ya mambo yote, miili ya askari wote ambao walikuwa wameweza kufa katika vita ikijumuishwa na mwili wa mzee mzima Bwana Suilang, wanajeshi wote wa China walikuwa wakitoa saluti na kupiga saluti mbele ya miili ile kuashiria kwamba wanawaheshimu na wamepambana kwa ajili ya nchi, wamekufa vitani kwa ajili ya nchi, wamekufa kwa ajili ya raia wao, na wamepambana pia kwa ajili ya mali na rasilimali zote za China. Walikuwa wakitoa heshima za mwisho na salamu za mwisho pia za kijeshi.
你们几个，
Anasema nafikiri tumemaliza. Kikubwa ni kuweza kwenda kuhifadhi mwili. Aliwaita viongozi kadhaa, ile troops ya mtutano ambao ndo wanahusika kabisa katika masuala mazima ya uongozi hapa, ikiwemo sekretari, mheshimiwa pamoja na Yamamoto. Anataka kujua,
你们不是说芷江城平安无事吗？
anasema bila shaka mmeona kabisa kifo cha Suilang.
别所杀。
Sijajua ni nani aliyesababisha, lakini inaonekana kwamba kuna uzembe mkubwa sana.
刘处长，你不是说是？
Wewe inaonekana kwamba kwa 89% unahusika.
四刚破译了第
Tataka kujua kwamba mheshimiwa, yawezekana akawa anahusika kwa namna moja nyingine, kwa sababu nilimpelekea taarifa na alikataa kata kata kuweza kumwachia Suilang na wanajeshi.
求时机，
刘处长，你怎么信？
Mheshimiwa, unaweza kujibu katika hili?
来人，
Eti akaitwa koplo mmoja.
把他给我带到军法处。
Sasa mheshimiwa huyu anatakiwa kuweza kukamatwa na kuweza kupelekwa ndani
我冷静什么？
pasipo kuweza kujua masuala ya aina yote, apelekwe ndani huyo.
要为国捐躯。
Baadaye atakuja kutoa sababu kwa nini amwachie Suilang aweze kwenda peke yake pasipo wanajeshi.
不冷静。
司令，我是冤枉的，他本就没，
Mheshimiwa, sio makosa yangu. Huyu binti ni muongo, akuletea taarifa hizo.
只是个阴谋。
Aliniambia kwamba Suilang anakwenda mbali, hakuhitajika kuweza kuelekea na polisi kwa ajili ya kuweza kumlinda. Lakini binti leo anakuja kuzungumza uongo.
说话要有证据。
Anasema ni kweli?
满单是作证
Akamwambia hapana mheshimiwa. Nilimueleza kwamba Suilang kwenda mbali ni hatari kwa afya yake, lazima angepelekwa na wanajeshi, lakini akakataa.
当要不到处乱窜，
Jamaa anasema kwamba binti ni muongo.
上风及作乱，还临时将他看管起来的，
Hakuniambia hivyo, hakunieleza hivyo. Suilang mimi nilijua anakwenda karibu, sikujua kama angelifika mbali
撒谎！
共产
na angelisababisha mauti yake.
伟
Amesi nilikwambia kabisa Suilang yupo katika matatizo, umpe escort, lakini ukakataa. Anatoa ile barua, anasema mheshimiwa, hii ni barua ya oda niliyempelekea mheshimiwa ofisini mwake na hakutaka kabisa kuweza kunisikiliza.
司令，这是我当时。
Na akamwonyesha kweli barua ya oda ipo pale, ya kwamba alikuwa anahitajika kuweza kupewa escort mheshimiwa Bwana Suilang.
司令，当务之急，
Akamwambia mheshimiwa, usipoteze muda sana, tutajua tu ni nini ambacho kinaendelea,
不可收拾之前，
司令
tafanya upelelezi. Akamwambia kweli kabisa, inabidi tuweze kumkabidhi superintendent kesi apeleleze kati yangu mimi na huyu binti nani muongo,
一直在欺骗他们，为什么隐瞒？
na baada ya kuweza kugundua aliye muongo ataadhibiwa kulingana na makosa aliweza kuyafanya.
里有鬼，
刘处长，我不得不承认，
Yeye anasema hamna shida, mimi nitaanza upelelezi wangu, nitambaini tu muongo ni nani na mkweli ni nani.
无关
Muda si mrefu.
没关，
Kaambia utakuwa umefanya vizuri sana, utakuwa umefanya vizuri sana, kwa sababu mimi mwenyewe sipo tayari kuweza kuisaliti nchi yangu, na sipo tayari kuweza kumuona kiongozi mwenzangu anakufa kwa kuuawa na Japani.
羊蒙骗。
Sipo tayari.
您枪毙我事小，如果中了共党的奸计，您可就成。
Jamaa akaendelea kujitetea pale, akiamini ya kwamba labda ameachwa, lakini kumbe amewekwa katika mtego. Superintendent akishakwisha kuingilia kesi yako ndugu yangu, atakupeleleza mpaka uone aibu.
程峰，
Ujamaa hafai kwa upelelezi.
立刻调是
Ha, yupo fiti kama mbwa wa polisi mzee. Ni hatari sana.
大敌当
Kaambia basi hakuna shida, ili swala limeisha.
斗。
Lakini tutafanya upelelezi ni nani alihusika katika kifo cha Susan, au uzembe umefanywa na nani mpaka Susan anakufa. Mheshimiwa tayari ameshakwisha kukabidhiwa kesi na ataichunguza troops yote kuhakikisha kwamba anagundua ni nani aliyehusika na kifo.
你为什么隐瞒我？
Na kuamini sana, na kazi zako pia unazifanya katika uangalizi mkubwa.
你妹妹是共产，而且是国民党的国。
Nataka nijue mara moja zaidi hii kesi ni nani ameibeba.
是善意的谎言。
Anasema usiwe na shida mheshimiwa, hakika nitakuletea taarifa zilizo kamili muda wote tokea sasa.
您想保护我妹妹是一，我想恳请您
Usiwe na wasiwasi na pia usiogope katika jambo lolote lile.
把那些新四军将士
100% naamini kwamba naomba tafadhali usiniangushe.
同样是亲人，和刘志
Naamini katika utendaji wako wa kazi utakuwa na uhakika zaidi wa kukamilisha upelelezi huu.
是太不。
在我眼中，新四军还是国
Hakuna shida mheshimiwa. Hakika nitafanya kile ambacho umenipa.
打鬼子而
Jukumu ulilonipatia nitalifanya kama jinsi lilivyo. Sawa sawa.
放心吧，
Nikutakie kazi njema yenye mafanikio tele ambayo itakuwa na ushahidi mkubwa juu yake.
我会犒赏大家。下最抓住眼皮底下的那些日本间谍，这样才会对逝者是最好的慰藉。而且现在李委员长下达的守住资江城还剩下最后5天。
Chief General huwa anamkubali sana mheshimiwa bwana Superintendent na anaamini kwa kazi yake kubwa ambayo huwa anaifanya, hakika lazima atakamilisha kwa kiwango kikubwa sana.
案子。
Na upelelezi wake huwa anaufanya kisayansi zaidi na kipelelezi cha kimataifa zaidi. Binti alifika hapa.
哥哥，司令都和你说些什么了？
Kaka, nafikiri tayari umeshakwisha kupatiwa maelezo. Anasema ndio. Kuipeleleza hii kesi, lakini Yamamoto yupo pembeni na mheshimiwa.
走吧。
参谋长，
Hawa wawili hawa inaonekana kwamba troops yao hii wapo pamoja, kwa sababu wote wanampinga vikali sana mheshimiwa bwana Superintendent.
我他们兄妹可就日子过。
如果让我查出你玩忽职守，
Na yawezekana kwa asilimia kadhaa wanajua kifo cha mheshimiwa bwana Susan ni nani aliweza kuhusika. Hawa wawili hawa.
这么说，部长那段时间
Basi baadaye mheshimiwa bwana Yamamoto alimuita binti
是的，因为不在。
Shimo na kuweza kumhoji vikali, kwa sababu yupo na sekretari kwa muda mwingi. Alitamani kuweza kujua ratiba za sekretari, huwa anatoka kazini saa ngapi
时候。
这
na anaelekea nyumbani saa ngapi. Binti akamwambia, tafadhali mheshimiwa, kiukweli siwezi nikakupatia taarifa hizo, ni ngumu sana kuweza kupatia.
你吗？
Sasa mheshimiwa anataka taarifa za bibi sekretari za kazi gani. Anatamani kujua anatoka saa ngapi kazini na huwa anaelekea nyumbani kwa muda gani. Jamaa anataka kupata hizo taarifa. Hizo details anataka za nini bado haijaweza kufahamika. Nikwambia kwamba hiyo ni sehemu ya 22 katika picha wanaita Super Spy. Make DJ mitamboni kutoka ndani ya Next Level Burudani. Kama kawaida tunazidi kuwakilisha vema, na kwa sasa ni kusini kukumbusha kwamba kwa sasa pale Arusha tunapatikana ndani ya pale kwa Idi Next Level Studio kama kawaida, lakini pia bila kusahau Dar es Salaam tupo maeneo ya Kigamboni hapa mtaa wa Upendo, tunazidi kuwakilisha zaidi. Kutana na library ya kisasa kabisa ndani ya Kigamboni, tukizidi kufanya mambo makubwa zaidi. Ni ndani ya pale mtaa wa Madenge Upendo kama kawaida, tunazidi kufanya mambo makubwa zaidi ndani ya Next Level Burudani, tunazidi kuwapa burudani kama kawaida. Ungana na familia Kijanja bila kusahau group letu la WhatsApp pia, kwa kiingilio cha shilingi 3000, lakini pia shilingi 1000 kila wiki utakuwa ukijipatia movie zote clear safi kabisa za wajanja wote. Twende sambamba katika sehemu 23, mwisho 22, 23, nafasi hii hapa. Bye bye.